Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media, ripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Na leo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amerejea nchini na moja kwa moja aliwasili bungeni na kusaini kitabu cha hayati Edward Lowassa ambaye kwa sasa amelala usingizi wa umauti. Mheshimiwa Dr. Tulia baada ya kusaini kitabu hiko alipata nafasi nzuri ya kuzungumza na waandishi wa habari, na hii ndio kauli yake ambayo ametoa kumuhusu Edward Lowassa. Lakini kubwa zaidi anasema yeye hakufanya naye kazi kipindi yuko bungeni kwa sababu amemfahamu kipindi yuko nje ya uwanja wa siasa, lakini katika bunge la katiba aliweza kupata nafasi ya kufanya naye kazi japo kwa uchache. Na kwa mtazamo wake anasema alikuwa ni mbunge ambaye ni mtulivu, anayeweza kukaa kwenye kiti chake bila kuwa na ile hali ya kutoka nje mara kwa mara, tofauti na wabunge wengine. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Kwenye minara mitano wanakwenda kuondoa, hakuna mnara hata mmoja ambao unakwenda kwenye mtaa.
Alifanya kazi kubwa sana ambayo sisi kama Watanzania tunaifahamu, na mimi si kwamba nilifahamu pengine kazi yake wakati nikiwa kwenye siasa, hapana. Nimefahamu kazi yake nikiwa nje ya siasa. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye anafanya mambo ambayo yanaenda pengine nje ya ule uwepo wake yeye mwenyewe. Maana kuna mwingine kazi nzuri bungeni ndio sisi tunajua, wengine hawajui huko nje, lakini yeye kazi yake ilitoka nje ya ile mipaka yake. Sasa nafahamu watu wengi wamemwelezea kila mtu alivyomfahamu. Mimi nilimfahamu kama mtu mchapakazi na mtu ambaye kwa kweli alikuwa akidhamiria kufanya jambo, anaingia yani kufanya jambo kwa miguu miwili kwa namna yote ile ambayo yeye ameamua kufanya. Na akiamua kumsaidia mtu, anamsaidia mtu mpaka afike mahali ambapo anaona kwamba amemsaidia, ameridhika. Sio ameridhika, yani ameridhika yeye kwamba nimemfikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajitoa kwa kweli kwa mambo ya watu wengine. Ni rafiki mwema na kwa kweli alifanya kazi nzuri, lakini katika ngazi ile ya ubinadamu alikuwa ni mtu ambaye akiwa ni rafiki yako anakuwa ni rafiki wa halisi. Kwa kweli ni ufuatiliaji. Naweza kusema kama ningekuwa nasema neno moja ningesema ufuatiliaji. Alikuwa ni mtu ambaye akipewa, yani nafasi ambazo aliweza kuzishika alizifanyia kazi kwa nguvu, kwa maana ya ufuatiliaji. Jambo akiagiza anataka lifike mahali ambapo limefanyiwa kazi, na kama kuna jambo limeagizwa na mkuu wake anataka nalo alifanyie kazi mpaka ahakikishe limeisha. Na ufuatiliaji ni jambo zuri sana, sio mtu unatoa kazi alafu unaanza kusema nilikuja hapa mwaka jana nilipakuta hivi hivi. Yeye ni mtu ambaye hakuwa ni mtu ambaye anasubiria aseme nilikuja mwaka jana nikasema. Kwa hiyo akikupa kazi leo maana yake ataendelea kufuatilia mpaka aone kazi umeikamilisha. Sasa hiyo ni ya kwake mwenyewe akikupa, ama hata yeye akiagizwa na mkubwa wake tulikuwa tunaona. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema kwa neno moja, mfuatiliaji. Kwenye shughuli za kibunge mimi binafsi sijafanya naye kazi akiwa mbunge, isipokuwa nimefanya kazi naye akiwa kwenye bunge la katiba. Naweza kusema kwa sura hiyo. Kwa hiyo wakati ule wa bunge la katiba, wako watu niseme, kwa sababu mimi pia nilikuwa mgeni kwenye jengo hili la siasa, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaingia bungeni kwa wakati, lakini pia ni mtu ambaye kamati yake alikuwa anahudhuria kila siku. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo naweza kusema ni watu ambao unajifunza. Wapo wabunge labda niseme baadhi wanafanya hivyo. Kuna mwingine baada ya muda atatoka kidogo, amepita hapa amepita pale, lakini huyu ni mbunge alikuwa mtulivu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona bungeni anatulia zake kwenye kiti chake, kutoa busara kwa wawili watatu wanaoenda pale. Kwa kweli ni mtu ambaye mimi naweza kumueleza kwa sura hiyo. Lakini kwamba labda michango yake, sasa michango sio kwamba alichangia mimi nikiwepo, lakini hiyo niliyokuwa naifahamu ni hayo maelezo niliyotoa mwanzo. Ulikuwa unaweza kupata picha katika jambo analolizungumza kwamba ameanza nalo mahali, linaenda katika ngazi ile ile ya ufuatiliaji. Kwa hiyo sura ni hiyo, lakini mimi binafsi kwa nilivyofanya naye kazi katika bunge la katiba niliona ni mtu ambaye ana